Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi chenu katika Manukato ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi cha leo tutazungumzia moja miongoni mwa hadithi muhimu sana kwa Muislamu kuweza kuifahamu hadithi hiyo, bali baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wanasema ni hadithi iliyokusanya maana za kiakhlaki zote ambazo zinamhusu Muislamu. Ni hadithi gani hiyo? Katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya Kiyama, ambayo watu wote tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyaqul khairan, basi na aseme mambo ya kheri, au liyasmut, au anyamaze. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi aseme kheri au anyamaze. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imebeba maana nzito sana katika maisha yetu ya kila siku kama Waislamu. Kama tutaichukulia hadithi hii kwa mafhumu hii, kwa maana hii iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaifanyia kazi katika maisha yetu ya kila siku, basi subhanallah, jamii itaokoka na madhara mengi ambayo yanasababishwa. Itaokoka na farka, chuki, uhasama, mapigano, kuvunjika kwa ndoa, ndugu kuhasimiana na hata mauaji, kwa sababu vyote hivyo mara nyingi sana vinasababishwa na kauli zisizokuwa njema. Kwa hiyo kama tutaichukua hadithi hii tukaitekeleza katika maisha yetu ya kila siku, na mtu akawa anajilinda katika kila anachokizungumza, akitaka kusema anakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho, falyaqul khairan, kama anataka kusema basi atakayetoka katika kinywa chake yawe na kheri au yawe mambo ya kheri, au liyasmut. Kama hana jambo la kheri, yani anajua kabisa kitakachotoka katika kinywa changu mimi sasa hivi ni uchafu tu, ni matusi tu, ni kashfa tu, ni masimango, basi ni bora ajizuie yale maneno yasitoke katika kinywa chake, akifuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, tunaona katika jamii yetu leo tuko tofauti kabisa na mafundisho haya mazuri kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawana control katika yale wanayotaka kuyazungumza. Mtu anajihisi kwamba yeye yupo tayari kuropoka lolote wakati wowote kwa mtu yoyote. Tena saa ingine mtu anakusudia hasa, anasema ngoja nikamropokee, ngoja nikampe vidonge vyake, ngoja nikamtukane, ngoja nikamvue nguo zake zote. Yani mtu anakuwa anakusudia kabisa kwenda kutumia kinywa chake katika kutoa mambo ambayo sio ya kheri, mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kama huna ya kheri basi nyamaza. Mtu angenyamaza pamoja na kero na matatizo aliyokuwa nayo kwa kufuata nini? Kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu pamoja na nafsi ya ndugu zangu mnaonifuatilia, tuhuishe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo yanatakiwa kuhuishwa katika sunna za Mtume, hili ni muhimu sana, kwamba tujaribu kujizuia na kuzungumza na yale ambayo sio ya kheri. Kama ni ya kheri tuyaseme, kama sio ya kheri basi tujizuie. Hadithi nyingine ndugu zangu Waislamu, nayo ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislam ni nani? Mtu ambaye ana shakhsia ya Kiislamu ni yupi? Ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika naye. Man salima almuslimuna, Waislamu wamesalimika naye, min lisanihi wa yadihi, wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Lakini cha kwanza ni ulimi. Sasa Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake hawana hofu na ulimi wake, atakachokizungumza kitakuwa ni cha kheri. Lakini subhanallah, ndugu zangu, katika jamii tunawafahamu watu ambaye unaogopa kifungua kinywa chake, kitakachotoka pale hutosalimika nacho.
Inaweza kuwa ni tusi, kashfa, kebehi au jambo lolote, na wala asijisikie kitu chochote. Sasa huyu anakosa ile shakhsia, anakosa ile sifa inayemtambulisha yeye kama Muislamu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ya pili, ambayo inakazia ile hadithi ya mwanzo ambayo ndio maudhui ya darsa yetu ya leo. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na maneno yake na kinywa chake, lakini vile vile wamesalimika na mkono wake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tukiwa tunataka tuwe Waislamu wa kweli, tuwe wafuasi sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafuata sunna zake kivitendo, basi hizi hadithi mbili zinatupa dira. Ya kwanza, sema maneno mazuri, kama huna nyamaza. Ya pili, kama wewe ni Muislamu, basi Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na mdomo wake na ulimi wake na mkono wake. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kufuata sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhuisha sunna hii. Ndugu zangu Waislamu, kauli, maneno, matamshi hujenga na hubomoa. Kama utatumia vizuri mdomo wako, ukatumia vizuri kauli yako, ukachagua maneno kabla hayajatoka katika kinywa chako, ukawa tayari umeyapitisha katika chekeche la kuangalia kinachofaa na kisichofaa, basi kila kitachotoka katika kinywa chako kitajenga, kitaimarisha. Lakini sio hivyo tu, kitarudi kukuletea wewe thawabu. Lakini sio hivyo tu ndugu yangu Muislamu, kitakuletea wewe heshima. Watu wakikuona wanasema yule mtu ni mtu wa heshima, ni mtu ana adabu zake, yule bwana ni gentleman, anachokizungumza maneno yake ni mazuri, ni mtu aliyostaarabika kutokana na kinywa chako. Lakini kama kinywa chako hakina chekeche, kila kinachokuja katika nafsi yako kukitoa unakitoa tu, kiwe kizuri kiwe kibaya, kitakwenda kuvuruga katika jamii, kitaleta uhasama mkubwa katika jamii. Lakini kibaya zaidi, utapata madhambi wewe mwenyewe, lakini kikubwa vile vile kitaharibu shakhsia yako. Watu wakikuona wanasema hana maana yote yule, yule akizungumza anazungumza matusi matupu, hana maana yote, jitu lile baradhuli sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matamko yako. Ndugu yangu Muislamu, mdomo ndio ambao unakutambulisha wewe ni nani. Mara nyingi sana katika jamii watu wanaweza wakakutana, mtu akaingia sehemu, usimfahamu huyu ni mtu wa aina gani, labda mtanashati, amevaa vizuri, anapendeza, wajihi wake ni wa kuvutia, mpaka mtu anasema mashallah, akikuona sasa mashallah kwa jinsi ulivyo. Lakini subhanallah, ngoja ufungue mdomo wako, subhanallah, harufu itakayotoka hapo inawafukuza wote. Sio kwa maana upigi mswaki, lakini yanayotoka katika kinywa chako ni machafu. Mtu anasema nilikuwa namdhania mtu mstaarabu, sura yake iko vile, mavazi yake yako vile, nilikuwa nafikiri mtu muungwana, kumbe jitu lenyewe ndio liko hivi. Kwa sababu gani? Mdomo wako ndio unakutambulisha wewe ni nani. Kwa hiyo kabla hujatamka, hujasema kitu chochote, ni muhimu sana kama Muislamu uchunguze unachotaka kukisema ni kitu gani. Kama sio cha kheri, nyamaza. Kama ni cha kheri, basi kizungumze, kwa sababu athari itakayojitokeza itakuwa sio njema. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, alam tara, hivi hujaona, kaifa daraba Allahu mathalan, vipi Mwenyezi Mungu alivyopiga mfano, kalimatan tayyibatan, neno au maneno yaliyokuwa mazuri, kashajaratin tayyiba, ni sawasawa na mti uliokuwa mzuri, asluha thabit, mti ule una asli iliyothibiti, una mizizi imara iliyokwenda chini, hauyumbi, yani ni mti imara. Wa faruha fi samaa, lakini matawi ya mti ule yapo mbinguni, yanaleta kheri, yanaleta thawabu, yanaleta mavuno, yanaleta mambo ya maana katika jamii. Matawi ya mti ambao ni mti mzuri. Tuti ukulaha kullu hinin biidhni rabbiha, mti huu huleta mazao, mavuno na matunda kila mara kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun. Hivi kama hivi Mwenyezi Mungu anatupigia mifano, anawapigia mifano watu ili wapate kuweza kukumbuka, kuelewa maana ya haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumza. Wa mathalu kalimatan khabitha, na mfano wa neno baya, neno ovu, kashajaratin khabitha, ni sawasawa na mti uliokuwa muovu. Ujtudhat min fawqi al-ardi, mti ambao umeng'olewa kutoka ardhini, umeng'olewa na mizizi yake, unaeleaelea tu juu. Ma laha min qarar, mti ambao hauna utulivu. Huu ni mfano gani? Ni mfano wa maneno mabaya. Ni sawasawa na mti mbaya ambao hauna mizizi, haujajikita ardhini, wala matawi yake hayaendi mbinguni. Yani mti huu unasababisha madhara. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano huu kati ya maneno mazuri na maneno mabaya, akafananisha na mti mmoja wenye mizizi imara, wenye matawi marefu yaliyofika mbinguni, ambao unatuletea matunda na mafanikio kila mara, na mti mbaya, maneno mabaya ameufananisha na mti mbaya ambao hauna mizizi wala hauna matawi wala hauleti matunda isipokuwa ya uchungu. Sasa ndugu yangu Muislam, mfano huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa, tukiuangalia katika jamii yetu, utakuta maneno mabaya kazi yake, kwanza maneno mabaya hayana msimamo, hayana mizizi, hayana uthibitisho, hayana asli, ni maneno ya kutunga tunga tu, sio kama yalivyokuwa maneno mazuri. Lakini maneno mabaya hayaleti matunda mazuri, matunda ya uchungu. Unagombanisha watu, inawaudhi watu, unajeruhi hisia za watu, inakuchafua wewe mpaka jina lako vile vile. Lakini upande wa pili, maneno mazuri yanaunganisha, yanajenga mapenzi baina ya watu, yanafanya mujtama uelewane na upendane, yana matunda mazuri katika jamii. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tujihimize kuwa na kauli njema ambazo zimefananishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa mti uliokuwa mzuri na mti uliokuwa mbaya. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasulullah, nilimuuliza siku moja, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni bi'amalin yudkhilni aljanna wa yubaidni anin nar, naomba unifundishe, unielekeze amal ambayo nitaifanya itaniingiza peponi na itaniweka mbali na moto wa Jahannam. Ni maneno gani, ni majibu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa nduguye Muadh ibn Jabal? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ndefu, lakini shahidi katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha bilisanihi, akauchukua ulimi wake, akaugusa ulimi wake, akamwambia kufu alaika hadha, zuia hichi kiungo, kizuie hichi kiungo, kikontrol hichi kiungo. Kwa maana nyingine, hichi kiungo kama utakitumia basi wewe una uhakika unakitumia katika kheri, kama ni shari kizuie hichi kiungo, kwa sababu kitakuingiza katika matatizo. Muadh ibn Jabal akasema, ya Nabiyullah, wa inna la muakhadhuna bima natakallam, hivi sisi tutachukuliwa, tutapatilizwa kwa yale tunayazungumza, yani kila tunazungumza litakuwa linapatiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako ewe Muadh. Wa hal yakubu nnas au yukabu nnas, na je watu watatiwa fi nari jahannam, katika moto wa jahannam, ala wujuhihim, wakitumbukizwa kwa nyuso zao, au manakhirihim, au wakatumbukizwa kwa makalio yao, illa hasaida alsinatihim, isipokuwa kutokana na yaliyovunwa na ndimi zao. Maana ya hadithi ni kwamba watu wengi watakaotupwa ndani ya moto wa jahannam watatupwa kutokana na kilichovunwa na ndimi zao, kwa yale ambayo wanayazungumza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tupo katika kipindi cha manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tupate manukato haya mazuri kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mimi na wewe tujizuie, tuzuie ndimi zetu. Uislamu umetuwekea misingi imara kabisa ya kuchunga hisia za watu wengine, kwa sababu katika mambo ambayo yanajeruhi hisia za watu wengine ni kauli zetu. Unaweza ukazungumza wewe labda bila kufahamu saa nyingine, kwa sababu umezoea kuruhusu maneno yako yatoke, lakini yale maneno yakaenda yakawa ni mshale mkali kabisa katika moyo wa yule anayeyasikiliza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchunga ndimi zetu zinasema nini, kwa sababu kujeruhi hisia ya mtu mwingine ni katika makosa makubwa sana. Mshairi anasema, jarahatu sinan laha ltiam, majeraha ya mishale na mkuki yanaungika, yanapona. Wala yaltamu ma juriha lisan, Lakini kile kilichojeruhiwa na ulimi hakiponi haraka, kinachukua muda mrefu sana kupona. Kwa hiyo inawezekana tumejeruhiana sana katika maisha yetu. Mtu umetoa maneno makali sana. Huu ni wakati wa kujitathmini na kujipima na kujizuia kutoa maneno ambayo yanaweza yakawa ni madhara, shari na yakawajeruhi watu wengine. Turudi katika hadithi na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyaqul khairan, basi aseme maneno ya kheri, au liyasmut, au anyamaze kabisa, aache kuzungumza, kwa sababu madhara ya kuzungumza mambo yasiyokuwa na kheri ni makubwa kama tulivyoyaona katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.